Sasa Twaha, Shalo ni wamoja sasa. Wale wote ni watoto wa chama gani? Chama cha UDA. Na hatutawabagua. Wakati wa nomination tutaweka mezani, atakayeshinda sisi sote tutambeba ili August tumuingize bunge. Ikiwa ni Shalo tutampeleka bunge. Ikiwa ni Twaha tutampeleka bunge. Maanake chama cha UDA hakina dhulma. Chama cha UDA kiko na haki wakati wa mchujo. Hilo sasa ndo likafanya spika anaweza kusimama mbele yenyu katika mkutano wa UDA na kuhutubia wananchi, manake kuna makubaliano kabambe baina ya chama ya UDA na chama ya PAA. Swali la tatu ambalo tulimuuliza rais ni kwamba wewe umetupatia hakikisho ya kwamba kilio cha pwani kiko mikononi mwako na tutaangalia kwa macho ya huruma. Lakini kama mjuavyo, Rais wa Jamhuri ya Kenya katiba inampatia miaka 10 peke yake. Baada ya 2032 Rais Ruto hatasimama tena kutafuta urais, maanake katiba inamkataza. Tulimuuliza rais wetu swala hili, baada ya 2032 wewe utatoka, pengine rais atakayeingia ni rais ambaye hatajali maslahi ya mpwani, na ili hali PAA itakuwa tumeua. Je, baada ya kutoka wewe aingie mkaidi, aingie hasidi, asijali masala ya mpwani, je, tutafanya nini? Na tukakubaliana na rais kwamba badala ya kuvunja chama cha PAA, chama cha PAA tukiweke ni vile tu hakitagombea wadhifa wowote mwaka ujao, lakini chama cha PAA kitaendelea kuwepo, na mwaka wa 2032 tukiona kwamba yule rais ambaye anataka kuingia hajali maslahi ya mpwani, chama cha PAA kitaibuka tena na kitatetea haki ya mpwani. Lakini kwa sasa tuna rais ambaye anajali maslahi ya mpwani. Kwa hivyo chama cha PAA hakijavunjwa, kiko kinawacheki tu 2032. Mpwani akiona kwamba tumepata hasidi, tuna fimbo ambao tutaitoa na tutawacharaza. Na ndio maana kwa sasa sisi wanapaa tumekuja UDA na sasa ni wana UDA. Na lengo letu kama UDA ni moja. Lengo letu kama UDA ni moja, ni kuhakikisha kwamba Mombasa hii kuanzia rais kuja gavana, kuja mbunge, kuja women rep, kuja seneta, kuja MCA, wote hao wamevaa nini? Wamevaa njano. Wote wawe ni wanachama wa UDA. Na mengi yamezungumzwa hapa. Mheshimiwa Hassan Sarai amezungumza mambo ya zoning na akapinga. Mheshimiwa Deputy Party Leader wa UDA akasimama akapinga mambo ya zoning. Mheshimiwa Waziri Mvurya naye akasimama akapinga mambo ya zoning. Mimi nataka niwaulize ama niwaambie hivi wakazi wa Mombasa, wangapi wanasema twende mambo ya zoning? Ni wangapi wanaunga mkono zoning? Ni wangapi wanapinga kwa moyo wao wote mambo ya zoning? Basi ujumbe tutaufikisha. Lakini nataka niwaambie hivi wakazi wa Mombasa, kila kitu kina enzi yake. Kila kitu kina nini? Kina enzi yake. Hapa Mombasa kulikuwa na chama cha KANU, kilivuma hakikuvuma? Kilivuma hakikuvuma? Kulikuwa na Jubilee, ilivuma haikuvuma? Kila chama kina enzi yake.
Hapo Mombasa, hapo Pwani kuna enzi chama ya ODM ilivuma sana, lakini enzi ile imepita. Ni sawa? Enzi ile imepita. Sasa enzi hii ni enzi ya chama cha UDA ivume. Ni sawa? Hii enzi hii ni enzi ya chama cha UDA ivume. Vile vyama vingine vilikuwa na enzi zao na enzi zao zimekwisha. It is now the other parties have faced their sunset. It is time for the sunrise. And the sunrise belongs to one party, and that party is called UDA. Na kuhakikisha ya kwamba chama cha UDA kimechukua viti vyote, kutakuwa na zoezi la tarehe 23 mwezi huu hapa Mombasa. Nyinyi ambao mmekaa hapa na mmejisajili kama wagombeaji, tarehe 23 mwezi wa 4 chama cha UDA kitakuwa na grassroots elections. Nyinyi ambao mmekuja hapa, nyinyi ni wagombeaji katika ile grassroots election. Na wasihi mkienda mashinani mukapige kampeni kubwa, ile siku ya uchaguzi watu wajitokeze kwa wingi, na uchaguzi wa UDA wa mashinani uwe wa kufana. Kitu ambacho nataka nikiweke wazi ili kusiwe na wasiwasi siku ile ni kwamba wale ambao wamejisajili kwa sasa, na kamishna wa uchaguzi wa UDA tuko naye hapa, Mheshimiwa Jimmy Kahindi, yule alikuwa spika wetu kule Kilifi, lakini sasa yule ndo kamishna katika tume ya uchaguzi ya bodi ya UDA. Hivi ndivyo tutafanya uchaguzi, ndugu zangu ni Mombasa, tarehe 23 mwezi wa 4. Ikiwa wewe umejisajili kuwa mgombeaji, wewe sasa ni candidate, na kuwa candidate lazima uwe ni mwanachama wa UDA. Kwa hivyo si kwa kupiga kura unaenda pale as a candidate, lazima uwe ni mwanachama wa UDA, na pili lazima uwe ni mpigaji kura katika register ya IEBC katika polling station ile. Tumeelewana? Wale ambao watakuja kupigia kura haina haja wawe ni wanachama wa UDA, ili hali tu wewe ni registered katika register ya IEBC katika polling station ile, una haki ya kwenda na kumpigia kura yule candidate wako. Tumeelewana Mombasa? Tumeelewana? Kwa hivyo ikiwa wewe si candidate lakini unataka kwenda kumpigia kura candidate wako, haina haja iwe ulisajiliwa kama mwanachama wa UDA, ili hali tu you are a registered voter katika polling station ile, una haki ya kutoka asubuhi na kwenda kumpigia kura yule candidate ambaye unataka awe representative wa UDA katika ile polling station. Tumeelewana? Tunafanya hivyo maanake tunataka chama kiwe na nguvu Mombasa, na chama kikiwa na nguvu Mombasa itakuwa rahisi Mheshimiwa Rais kupata tamu yake ya pili. Maanake sisi tuko hapa na tunasema Ruto tutam. Ni sawa? Ruto tutam. Mimi najua mmekuja toka asubuhi hapa na bila shaka mnataka kurudi majumbani. Mimi nimewabebea zawadi. Yule ambaye anataka zawadi aje hapa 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 karibu na mimi hapa, mutoke kule kwa mahema. Ukikaa huko utapata. Wale ambao wanataka zawadi wakuja hapa, mtoke kwa mahema muje hapa. Haya, nyote nyote tutoke kwa mahema, nyote mtoke hapa, mtoke mtoke mtoke. Walioko.